Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze serikali, wamesema wamekusanya bilioni 689 tangu mwaka 2014 15 mpaka 2019 20, kutoka bilioni 689 mpaka trilioni 2.21. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia majibu ya swali na swali nilouliza, swali langu halijajibiwa. Ila sasa najua kuna ethics za kutoa taarifa za mifumo. Najua ni taarifa sensitive na ndio maana hawajazisema. Wao wanasema kuna ongezeko la asilimia 400 na wanasema nawapongeza, lakini mimi nimetaka kujua mpaka sasa tumepoteza fedha kiasi gani. Kwa hiyo natambua kwamba inawezekana ni taarifa ambazo ni nyeti hawajazitoa, kwa hiyo hata tukilirudisha halitajibiwa. Ila naomba tu tukubaliane, mimi sitakuwa na maswali ya nyongeza, lakini naomba tu tukubaliane kwamba kuna shida kubwa kwenye mfumo. Kuna pesa, upotevu wa fedha, na ripoti ya CAG imeonyesha kwamba kuna upotevu mkubwa wa fedha.
Mheshimiwa Nusrat Hanje.
Kwa hiyo mimi niombe tu commitment ya serikali kwenye hili ya dhati kabisa, wahakikishe wanatumia teknolojia zote zilizopo duniani na mapinduzi makubwa sasa ya teknolojia duniani kudhibiti mfumo wa upotevu wa fedha, kwa sababu zinapotea.
Mheshimiwa, kuhusu utaratibu tafadhali, naomba uketi. Naomba uketi mheshimiwa. Naomba uketi. Mheshimiwa Nusrat Hanje, najua utaratibu unaufahamu. Waheshimiwa Bunge, nadhani swali liko wazi. Linasema, je, serikali imepoteza fedha kiasi gani tangu mwaka 2015 mpaka 2020 kwa kutokuwepo usalama madhubuti wa mifumo ya usimamizi kufuatia mabadiliko ya TEHAMA duniani? Waheshimiwa Wabunge, kwa uelewa wangu, ili swali hili lijibiwe lazima liwe linalinganisha. Sasa majibu ya serikali hapa yalipo, kwa namna swali lilivyoulizwa yanajitosheleza, kwa sababu swali lipo na majibu yapo hapa kwa maandishi. Unless Mheshimiwa Nusrat Hanje ungependa majibu mengine, naomba nitoe tu maelekezo kwamba unaweza ukaandika upya swali lako kwa kulingana na majibu ambayo unayatarajia. Mheshimiwa Waziri, nakuruhusu uendelee, urejee, au kama kuna swali la nyongeza, nadhani hakuna kwenye eneo hili. Mheshimiwa Wabunge, tunaendelea na Wizara ya Viwanda na Biashara.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.